Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya wakati huu na muda huu tena wa siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa sisi tulio watoto wake tuweze kukusanyika na kuweza kumsikia yeye pamoja na kuweza kufanya maombi ya kile ambacho Mungu ametamani kuweza kusikia kutoka kwetu. Unajua kuna wakati ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni kwa maana hata sasa bado hamjaomba, hata sasa bado hamjaomba. Kwa hiyo tunataka kwenda kumaanisha kitu mbele za Mungu ya kwamba kuna kitu tunahitaji kutoka kwa huyu Mungu. Kuna jambo tunahitaji kutoka kwa huyu Baba ambaye yeye haishiwi, yeye halali, yeye hasinzii, yeye hachoki, yeye hafi. Nyakati zote ni Mungu ambaye amekuwa upande wa kwetu kuendelea kutusaidia na kuendelea kukuhudumia. Nikukaribishe katika huduma hii ya Kiganjani Mwako, huduma ya nguvu ya maombi. Mahali popote pale ulimwenguni ambapo upo, amini kabisa ya kwamba unaweza kuhudumiwa. Umbali sio tatizo, imani ya kwako inakata umbali juu ya kile ambacho wewe umeendelea kuamini na umeendelea kusikia. Nikukaribishe mtoto wa Mungu mahali popote pale ambapo ulipo. Naomba kabla ya kuanza maombi yetu ya leo na mafundisho haya machache ya siku hii ya leo, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru wewe kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu hata sasa, e Bwana, ambaye umetuita kwa jina lako Jehova Mtakatifu, ili tuweze kuongea na wewe, tuweze kusema na wewe, tuweze kusemezana na wewe. Ni wakati huu tena Mungu ambao umetubariki, tena wakati ambao umetuita kwa jina lako. Asante Mungu kwa kuwa umetuchagua tena katika majira haya, ili Mungu tukusanyike na kuendelea kuomba pamoja na kile ambacho Bwana wewe umekukusudia kuendelea kukitenda katika maisha ya kwetu. Ninakuomba tena uwepo wako na nguvu zako ziendelee kuwa pamoja nasi, na Roho wako Mtakatifu, mwalimu mkuu, mwalimu mwema, atufundishe na atusaidie kuomba kule kwa kuugua kusikuweza kutamkwa kama ilivyoandikwa. Tunaomba e Yesu Kristo uliye wakili wetu na mdhamini wa agano jipya, ya damu yako ya kunyunyuzwa tena inenayo mema kuliko hata ile ya Habili, uendelee kuwa pamoja nasi. Ni kwa ajili ya utukufu wako tunakuomba uanze pamoja na sisi na umalize pamoja na sisi. Kwa ajili ya utukufu wako Kristo Yesu nimeomba ninakutukuza. Amen. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 mstari ule wa 14 hata ule mstari wa 20. Mwanzo sura ile ya 21 ule mstari wa 16 hata ule wa 20. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Ibrahimu akamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumza na wewe kitu gani siku ya leo? Nataka kuzungumza na wewe kichwa kama agenda ya maombi ambayo tutakayokuwa nayo siku ya leo. Inawezekana unatusikiliza sasa, live, lakini inawezekana ukawa unatusikiliza baada ya sisi kuondoka hewani, lakini kwa vyovyote vile maombi haya yataweza kutokea kwako ikiwa ya kuwa wewe umeamini. Nimekwambia kwamba umbali sio tatizo. Tatizo linaweza kuwa umbali kwa pale ambapo wewe umeshindwa kuamini. Imani inakata umbali, na neno la Mungu siku zote haliwezi kuwa na expired date. Siku zote linaendelea kutenda kazi ya kile ambacho Mungu amekituma kwa ajili ya neno lake. Na leo tunakuwa na ombi linalosema, Mungu, ninaomba unifumbue macho nione kisima changu katikati ya jangwa. Mungu, ninaomba unifumbue macho nione kisima changu katikati ya jangwa. Maisha ya Hajiri katika jangwa yanatupa kuanza kufikiri juu ya maisha ya mtu katika mapito magumu. Hii ni ufunguo, maombi ya leo ni ufunguo wa kuweza kufanya mambo ambayo hayakutizamiwa katikati ya jangwa, yale ambayo akili zetu zimefikia mwisho wa kufikiri. Wanadamu wameona ukomo wa mahali ambapo tunaweza tusiweze kuwa tunaweza kwenda, au tunaweza kuwa hatuwezi kufikiri kwa namna ile ambayo inayotakiwa tuweze kufikiri. Unajua ya kuwa mwanadamu ana mwisho wa kufikiri, lakini Mungu yeye hana mwisho wa kufikiri. Mahali ambapo tunapoona mwisho ndipo ambapo Mungu anapoona kuanzia. Hapa nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe mambo kadhaa yatakayokusaidia kulingana na somo hili, kulingana na neno ambalo tumelisoma la Mwanzo 21 mstari wa 14 hata ule wa 20. Wengi wetu tunafahamu kwa habari ya mtu anaitwa Ibrahim, lakini wengi wetu tunafahamu juu ya mjakazi wa Ibrahim ambaye Ibrahim aliweza kuzaa naye mtoto ambaye alikuwa anaitwa Ishmaeli. Huyu mjakazi alikuwa anaitwa Hajiri ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Ishmaeli. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo ninavyotaka uweze kuviangalia, kwamba ni maelekezo ambayo Mungu aliyokuwa amempa Ibrahim juu ya namna ya Ibrahim kuweza kutengana na Ishmael kwa wakati ule, na agano la Ibrahim na Mungu kwa Ishmael ilikuwa ni kwamba ataenda kumbariki kulingana na mahali ambapo atakapokuwa amekwenda. Sasa nataka nikufundishe kitu gani hapa? Nataka nikufundishe ya kwamba katika mchakato wa jambo lolote lile unalolianza, tambua ya kuwa nyakati ngumu zipo, na hata sasa inawezekana ya kuwa nyakati ulizo nazo, unaweza kuwa unanisikiliza, nyakati ulizokuwa nazo ni nyakati ngumu. Mimi sijui ya kwamba unapita mahali gani, mimi sijui ya kwamba unapita kwenye kipindi kipi, lakini kile ninachoweza kukwambia kwamba namna ambavyo Mungu wetu alivyo sivyo ambavyo mwanadamu alivyo. Hapa nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe agano la Ibrahim na Ishmael, agano la Ibrahim na Mungu kwa Ishmael, namna ambavyo Mungu anapokabidhiwa jambo au Mungu anaposema jambo kwenye maisha ya mtu ambapo haliwezi kugeuka na haliwezi hata siku moja kuweza kurudi nyuma. Hapa nataka kuzungumza kitu gani? Maandiko matakatifu yanasema kwenye Mithali sura ile ya 16 ule mstari wa 3 na ile Zaburi ya 37 mstari wa 5. Mithali 16 mstari wa 3, maandiko yanasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Lakini ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Pia umtumaini naye atafanya. Kuna mambo ya msingi ya kufahamu mtu unapokuwa unapita kwenye kipindi cha Hajiri. Kwa maana nataka kuzungumza kitu ambacho cha kukusaidia. Kwa Ibrahim haikuwa ni rahisi sana kuweza kufikiri kumwachia mtoto, kuweza kufikiri kumwachia Hajiri, kwa namna ya kuangalia maisha ya mtoto nje ya Ibrahim, nje ya nyumba ya Ibrahim, ikiwa tayari Mungu ameshasema tayari inabidi mjakazi aondoke, kwa maana mtoto wa mjakazi hawezi kurithi pamoja na mtoto wa muungwana. Sasa nachotaka uweze kuona kitu nachotaka uone hapa Hayakuwa ni maisha rahisi kwa Hajiri hata kidogo. Wakati Hajiri anapoondoka, maandiko yanasema ya kwamba alielekea kwenye jangwa la Beersheba. Manake alipita kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni magumu. Hapo unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kuna mambo ya msingi wakati unapokuwa ya kufahamu, wakati unapokuwa unapita katika nyakati ngumu. Nyakati ngumu ni lazima ufikiri ya kwamba huu hazidumu, ni nyakati za kupita. Lakini ni lazima ufikiri namna ya kufikiri ya kuweza kumkabidhisha Mungu kila jambo lolote lile ambalo unalolianza au jambo lolote lile ambalo unaloliendea. Hapa nachotaka kuzungumza na kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe kukuambia kwamba patano la kwako na Mungu ni makabidhiano. Sijui kama unaelewa kitu unachotaka kuzungumza. Makabidhiano ya kwako na Mungu ni patano la kwako na Mungu. Hapa nataka uweze kunielewa kitu unachotaka kuzungumza. Mungu alikuwa anaangalia patano la kwake na Ibrahim, pamoja na kwamba Hajiri pamoja na Ishmael wangeweza kupita kwenye nyakati ngumu, zisingeweza kubadilisha patano ambalo Mungu alilokuwa ameweka kati yake yeye na Ibrahim. Sasa nisikilize vizuri. Ndio maana ukiangalia vizuri, ili tuweze kupata muda kuangalia mambo mengine na kuweza kuomba. Ndio maana ukiangalia vizuri, Mungu aliposikia kilio, kilio ambacho kilichomkumbusha Mungu patano la Ibrahim ni kilio cha Ishmael, hakikuwa kilio cha Hajiri. Nielewe vizuri. Angalia vizuri kile ambacho Mungu anachosema ile Mwanzo 21 mstari wa 17, rudi pale. Anasema hivi, Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Okay. Nachotaka uweze kuona ya kwamba mama alilia kulingana na nyakati ngumu ambazo alizokuwa nazo jangwani. Kumbuka kuna vifurushi vingi ambavyo alivyokuwa amepewa. Kuna mambo mengi ambayo alikuwa amepewa. Ni kama wewe, inawezekana kuna mitaji mingi ambayo umekopeshwa. Inawezekana kuna namna nyingi ambavyo umeweza kujitahidi. Kuna watu wamejitahidi ili uweze kusonga mbele. Madaktari wamejitahidi ili uweze kuwa na afya. Navyotaka uweze kunielewa, ndivyo ambavyo kwa Ishmaeli ilivyokuwa. Sasa ukisoma maandiko vizuri, Hajiri alilia na Ishmaeli akalia. Lakini malaika wa Bwana anamtokea Hajiri, anamwambia nimesikia sauti ya kijana. Manake Mungu hapa anathibitisha ya kwamba Mungu patano lake haliwezi kuvunjwa na mazingira. Mungu patano lake haliwezi kuvunjwa na maneno ya watu. Mungu patano lake haliwezi kuvunjwa na majira ambayo wanadamu tulio nayo. Wakati ambapo Mungu amesema katika neno lake ya kwamba atakulinda utokapo na uingiapo, atakulinda kila mahali utakapokwenda, na ukawa umeweza kufanya hivyo katika kumkabidhi na kuweza kutumaini. Rudi pale kwenye ile Zaburi, anasema hivi, Zaburi ya 37 mstari wa 5, anasema umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini. Manake kilichotokea ni kwamba pamoja na kwamba yule aliyetakiwa kuyatunza maono ya Ibrahim, pamoja na kwamba alifika mahali akakata tamaa, ilifika mahali akaliona jangwa, akaona ni nafasi nyingine ambayo inayoweza kumnyima yeye kuendelea, mtoto kuendelea kuishi. Lakini kwa sababu Mungu anaangalia patano lake, kwa sababu Mungu anaangalia agano lake, hakuweza kusaliti kile ambacho Ibrahim walikabidhiana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba kuna muda lazima ukubali kuendelea na kuna muda lazima uwe na ufahamu wa kuendelea na sio kusimama. Neno ambalo Mungu alilokuwa amemwambia kupitia malaika Hajiri, alilomwambia, mstari ule wa 18, alimwambia ondoka, ondoka, ondoka ukamwinue kijana. Kuna watu wameacha kufanya kitu, kuna watu wamekata tamaa kwenye maisha ya kwao.
Kuna vitu vingine ni lazima uamue kuondoka. Kuna vitu vingine ni lazima uamue kuanza kuvifanya ili uweze kupata yale matokeo ya kile ambacho unachotakiwa kuona. Nisikilize vizuri mtoto wa Mungu, wewe ambaye unayenisikiliza mahali popote pale. Ni kitu gani ambacho ulianza na umeacha kufanya? Ni mambo mangapi ambayo ulikuwa umeanza kuendelea na ukaanza kuona manao matokeo, lakini nyakati ngumu zikapita ukaamua kuachana nayo? Biblia inaniambia hapa ya kwamba malaika alimwambia ondoka, ondoka ukamwinue, ukamwinue kijana. Kuna jambo ambalo ulianza kuliombea mwaka ulipoanza, kuna jambo ambalo ulianza kuliombea mwezi uliopita, kuna jambo ambalo umekuwa ukiliombea kila wakati, lakini kwa namna ambavyo ulivyoliombea, kuna namna ambavyo hujaamua kuchukua hatua ya kuendelea kusimama na lile jambo kwa namna ambavyo uliendelea kuliombea. Ndio maana mara nyingine ambavyo huwa ninavyojaribu kuzungumza hapa katika mafundisho ya kwangu mengi, kuambia watu wengi ni kwamba kila jambo lolote lile ambalo tunalopewa na Mungu kulifanya, ni lazima tuendelee kulifanya huku tukiwa tunatumaini katika Mungu ya kwamba Mungu atatupa matokeo juu ya kile tunachokifanya, pasipo kuona mazingira, pasipo kuangalia ya kwamba Ibrahimu wa kwetu ametuacha, Ibrahimu wa kwetu hayupo. Sijui kama unaelewa kitu unachotaka kuzungumza hapa. Lakini jambo jingine la tatu ambalo nataka uangalie hapa, ni lazima ukubali kuwa na mtizamo chanya dhidi ya mambo magumu ambayo unayokabiliana nayo. Maono uliyobeba, Ishmaeli uliyembeba, ili aendelee kusurvive, ili aendelee kusurvive katika jangwa, ili aendelee kuishi katika jangwa, ni lazima ndani yako uwe na mtizamo chanya. Maandiko yanasemaje kwenye kile kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7? Maandiko yanasemaje? Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Angalia A yake 23 Mithali mstari wa 7a. Maana aonavyo mtu, maana afikirivyo mtu, maana awazavyo mtu ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Manake nachotaka kukuambia hapa ni nini? Kukata tamaa kunapofusha miujiza kwenye maisha ya kwako. Naniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Biblia inaniambia ya kwamba Hajiri alipokuwa katika jangwa, alimtupa mtoto wake mtupo wa mshale kiasi fulani hivi, akasema ya kwamba nisimwone mtoto akifa. Manake ndani ya mtizamo wa kwake alikuwa akiona Hajiri alikuwa amekufa. Alikuwa anaona ya kwamba Ishmael hawezi kuendelea kuishi. Kuna namna ambavyo alikuwa anaona mauti mauti. Ni kama saa nyingine unaambiwa ya kwamba una ugonjwa fulani, unaambiwa ya kwamba kuna tatizo fulani, tayari unaona kufilisika filisika, tayari unaona kufa kufa ndani yako. Nisikilize mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ikiwa ya kuwa umemkabidhi Mungu maisha yako, ikiwa ya kuwa una maono makubwa juu ya ulimwengu huu, tatizo ulilo nalo haliwezi kutamatisha safari ya kuelekea kwenye maono makubwa ulio nayo. Hapa nataka kuzungumza kitu gani? Macho ya Hajiri, na ndilo ombi letu siku ya leo. Macho ya Hajiri yalipokuwa yameona, hayapo tena kwenye nyumba ya Ibrahimu, hayapo tena kwenye mazingira aliyozoea kuishi. Inawezekana alikuwa akiamka asubuhi kuna breakfast, inawezekana mchana kulikuwa kuna lunch, inawezekana jioni kulikuwa kuna dina au sapa, inawezekana kwa vyovyote vile, inawezekana kulikuwa kuna nguo alikuwa akinunuliwa, kuna maisha fulani executive ambayo alikuwa nayo. Lakini kuna namna ambavyo maisha baada ya Ibrahim kutengana na Ibrahimu wake, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ni sawa na jinsi ambavyo Ibrahimu alivyokuwa, ni sawa na jinsi ambavyo Hajiri alivyokuwa anavyoona. Kuna mahali ambapo aliona kifo, kuna mahali ambapo aliona kukata tamaa, na macho yake hayakuweza kuona mema. Lakini najaribu kuona namna ambavyo Mungu alivyokuwa mwaminifu kulingana na jinsi ambavyo nilivyokuambia ya kwamba ni lazima ukubali kuendelea mbele, ni lazima ukubali kumkabidhi Mungu njia zako, ni lazima ukubali kumkabidhi Mungu mapito yako, ni lazima ukubali jambo la tatu, kuwa na mtizamo chanya. Ni lazima ufikiri kushinda hata katikati ya mazingira ya kushindwa. Ni lazima ufikiri kuwa mzima hata katikati ya mazingira ya kuugua kwa muda mrefu. Mimi sijui umepita kwenye pito gumu kwa muda gani. Mimi sijui ya kwamba umepita kwenye nyakati ngumu kiasi gani. Sijui ya kwamba umesikia maneno magumu ambayo watu wakiwa wanazungumza. Watu wamesema yale ambayo wanayoweza kusema. Watu wamezungumza yale ambayo wameendelea kukuambia. Mimi sijui mahali ambapo ulipo unaona vitu ni kama haviendi. Ni kama unaendelea kuona toka mwaka jana. Hapa tunaelekea mwisho wa mwaka, kesho unaanza mwaka mpya, kesho kutwa unaendelea, ni mwezi unaendelea, unakatika miaka kwa miaka. Ni kama unaona mazingira ni yale yale. Na ndio maana imefika mahali hata unapoanza mwaka mpya, una mwaka ulioisha, ukiulizwa kuna tofauti gani, unasema sioni tofauti yoyote. Niko hapa kukutia moyo, kukuambia ya kwamba ipo nguvu katika maombi, kukuambia kwamba hakuna neno gumu lolote Mungu asiloweza kulitenda. Ikiwa ya kwamba umemkabidhi, ikiwa ya kwamba umeamua kwenda huku ukimtumaini, ni lazima uamini katika kuona kushinda. Ni lazima uamini kuona ya kwamba pamoja na kwamba vitu vimekataa, ni lazima uone kwamba Mungu uliye naye ana uweza wa kukupa kuweza kufanikiwa. Ndugu yangu na rafiki yangu, ninaweza kukuambia kwamba katika mazingira, katika sayansi inaweza kukataa kisima kuonekana tu ghafla katikati ya jangwa, lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu aliweza kumpa, Mungu aliweza kumpa, aliweza kumpa. Na ni maombi yangu, ni maombi yangu siku hii ya leo, Mungu aweze kukupa, Mungu aweze kukupa, Mungu aweze kukupa kisima katikati ya jangwa, kisima katikati ya nyakati ngumu ulizo nazo, kisima katikati ya mahali ambapo unakopita. Mungu akupe kisima cha biashara yako, Mungu akupe kisima cha afya yako, Mungu akupe kisima cha watoto wako, yale mambo ambayo umeyaombea hata katika mfululizo wa maombi ambayo tumekuwa nayo, Mungu akupe kisima, Mungu akupe kisima. Hayo macho ambayo yamepofuka kwa kukata tamaa, usikate tamaa tena. Inua maono yako, ni saa ya kuondoka. Inua maono yako, ni saa ya kuondoka. Sikiliza neno la Bwana. Muinue Ishmaeli wa kwako, hawezi kufa ikiwa ya kuwa umemkabidhi Bwana. Mungu wetu ni Mungu mwenye kutenda. Mungu wetu ni Mungu mwenye kusikia maombi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anayeweza kufanya jambo ambalo linaloweza kuwashangaza wanadamu. Wanasayansi wanaweza kushindwa, watu wa uchumi wanaweza kushindwa, mahesabu ya kwao yakakataa, lakini Mungu afanyaye kisima katikati ya jangwa, acha akafanye kwa ajili ya kwako. Inawezekana unanifuatilia mahali popote pale, unapita katika nyakati ngumu za uchumi, unapita katika nyakati ngumu za magonjwa, unapita katika nyakati ngumu za ndoa, unapita katika nyakati ngumu za mahusiano, unapita katika nyakati ngumu za kila namna ulizo nazo. Inawezekana ni malezi, inawezekana ni jambo lolote lile. Nimezungumza mambo mengi kwa wakati mmoja ili kuweza kuinua imani yako, ili uweze kwenda mahali ambapo Mungu ametaka uweze kwenda. Nisikilize unachotaka nikwambie. Maisha ya Ishmaeli hayakutegemea tu kwa namna ya chakula ambacho alichokuwa anatakiwa kuwa nacho. Maisha ya Ishmaeli yalitegemea sana namna ya ukaribu wa kwake na Mungu ambao aliotakiwa kuwa nao. Unaniambia mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani kabla tujaingia kwenye maombi? Biblia inaniambia ule mstari wa 20, Mwanzo 21, ule mstari wa 20, Mungu akawa pamoja na huyo kijana nani? Ishmaeli, naye akakuwa akakaa katika jangwa. Hakukaa katika mahali palipokuwa pana rutuba, jangwani. Lakini maandiko yanatuambia kwamba akawa mpiga upinde. Kukua utakuwa tu hata katikati ya jangwa.
Kuenda utaenda tu hata katikati ya jangwa. Utaishi katika kile ambacho Mungu alipatana na wewe, kile ambacho Mungu alipatana na wewe. Wewe kama mzazi, nataka nikwambia kwamba ni maombi ya kuweka agano na Mungu kama jinsi ambavyo Ibrahimu alivyoweka. Ni maombi wewe unayemwombea mtu yeyote yule, ni maombi ya kuweka agano. Saa nyingine anaweza akapita kwenye nyakati ngumu, lakini kwa namna wewe, kwa namna ambavyo umekuwa tayari kumkabidhi huyu Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Ni maombi yangu mchana huu wa leo na siku hii ya leo ambayo Bwana ametupa, ambayo Mungu ametaka iweze kufanyika kwa ajili yetu. Macho yako yakafumbuliwe tena, uweze kuona kisima katikati ya jangwa. Mungu akakupe kuendelea tena mbele. Mungu akawe pamoja na wewe. Si akawe pamoja na wewe ukakae katika hali ile ile, uchumi ule ule, uendelee kukua. Kama Ishmaeli alikuwa katikati ya jangwa, hata wewe utakuwa katika jina la Yesu. Inawezekana ni mgonjwa kama nilivyokuambia. Inawezekana una changamoto yoyote ile uliyo nayo. Inawezekana kabisa. Inawezekana kuna mahali umeandika maombi yako. Wewe endelea kumwamini Mungu ya kwamba ni Mungu mwenye kuweza. Hebu chukua kama ni diary ya kwako. Hebu weka mkono mahali panapokuuma. Hebu weka mahali ambapo kwa imani kabisa kile ambacho unachotamani. Lakini unaweza ukaweka pia hata mkono wako kwenye macho yako. Macho yako ya ndani na ya nje yaweze kufunguliwa. Uweze kuziona fursa mahali ambapo watu walishakataa wakasema ya kwamba hapo hapana. Unajua saa nyingine kuna lugha nyingine shetani anailazimisha kwenye ulimwengu wa mwili ambayo kimsingi tunaingiza pia kwenye ulimwengu wa roho, ambayo kila mtu analalamika na kusema ya kwamba maisha ni magumu, maisha ni magumu. Nisikilize ninachotaka kukwambia. Watu wanaposema ya kuwa hakuna, Mungu anataka kuonyesha ya kwamba kipo. Ndicho ambacho kilichomgharimu Hajiri alipokuwa jangwani. Alisema nisimone kijana akifa. Kwa hiyo ndani yake alikuwa anaona kufa kwa sababu anaona jangwa. Ni maombi yangu unapoelekea mwaka mpya, ni maombi yangu usiwe ni sawa na wale wanaosema yale ambayo yaliyoshindikana. Kwa Mungu yote yanawezekana kwa wewe unayeamini. Ninaomba urudie maneno haya nyuma yangu kama sala yako na huku ukiamini. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Wewe ni Mungu wala hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mweza wala hakuna kufanana na wewe. Ni Mungu ambaye unayenipenda kupita upeo. Ni Mungu ambaye unayeniwazia yaliyo mema. Ni Mungu ambaye unayeweza kutenda zaidi ya yale ninayofikiri, zaidi ya yale ninayoyawaza. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu, e Bwana, ulioniita mimi mtoto wako niweze kusimama katika nafasi hii, e Bwana. Asante kwa maana ninajua ya kuwa unaniwazia yaliyo mema katikati ya nyakati zote. Ninaomba Mungu nirehemu na kunisamehe kabisa. Ninaomba unioshe, e Bwana, kwa damu yako ya thamani. Ikiwa kuna jambo lolote unaloliangalia ndani yangu ambalo halikupendezi, e Bwana, ambalo limetoa uhalali wa mateso juu yangu, ninaomba e Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba e Mungu mfalme wa wafalme, ninaomba e Bwana ukanirehemu na kunisamehe tena kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo wako aliye hai. Ninaomba ukanitakase Yesu Kristo. Ninaomba ukanipe tena nafasi nyingine tena. Ninaomba ukanipe tena nafasi nyingine tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu mtakatifu mfalme, saa nyingine ni dhambi ya kukata tamaa nimekuwa nayo kwa muda mrefu, imezuia maono yangu kuendelea, imezuia akili zangu kuweza kufunguka, imepofusha macho yangu yasione fursa tena. Ninaomba unirehemu e Yesu, ninaomba unisamehe tena, ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Ninaomba usimame pamoja na mimi tena e Bwana, unisikie tena kuomba kwangu. Ni Mungu ambaye ninayekuamini katika nyakati ngumu ya kuwa unaweza kutenda. Baba, nimesogea mbele zako, ninaomba matendo yako ya huruma na yule Malaika uliyemtuma kumtembelea Hajiri kule jangwani, ninaomba nitembelee na mimi tena katika siku hii ya leo na katika siku zilizoko mbele yangu. Ninaomba afungue tena macho yangu, ninaomba ufungue tena macho yangu niweze kuziona fursa, niweze kuona kisima, niweze kuona uponyaji, niweze kuona kuishi tena. Ee Yesu Kristo, niweze kuona furaha tena. Ninaomba kisima, e Bwana, katikati ya jangwa ninalopita. Ninaomba kisima, e Bwana, katikati ya nyakati ninazopita. Kisima chako, e Bwana, ninaomba nikione, e Mungu. Fungua macho yangu niweze kukiona kisima. Fungua macho yangu niweze kukiona kisima. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba. Raba sandara makorabasiki ripo koraba yanda rabakiri andorobosaka. Hebu endelea kuomba mbele za Bwana. Hebu endelea kuomba mbele za Bwana. Hebu endelea kuomba mbele za Bwana. Mwambie Mungu, macho yangu, macho yangu yameona mateso kwa muda mrefu, yameona kuugua kwa muda mrefu, yameona machozi kwa muda mrefu, yameona kuteseka kwa muda mrefu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu mwana wa Mungu uliye hai, mwambie Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Naomba tena macho yangu yaweze kuona tena kile kisima ulichoniandalia, kile kisima cha furaha, kile kisima cha ndoa, kile kisima cha uchumi, kile kisima cha biashara za kimataifa, kile kisima cha kutokuwa na hasara tena, kile kisima cha faida, kile kisima cha kicheko, kile kisima cha machezo. Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu nimekuombea wewe unayenisikiliza na kunifuatilia muda huu, wakati wowote, mahali popote duniani. Bwana atembee pamoja na wewe. Mungu akupiganie tena, Mungu akuonekanie tena. Mungu aliyekuwa pamoja na Ishmaeli akakuwa katikati ya jangwa na akaendelea na shughuli zake alizokuwa nazo, aendelee kuwa pamoja na wewe, aendelee kuwa pamoja na wewe. Mbingu zifunguke na Bwana akutendee katikati ya jangwa unalopitia, katikati ya jangwa unalopitia. Rabo sandarabakuria mandarabasaka rikokoria mandorobosaka rabasaka. Yamkini haukumkabidhi Bwana njia zako. Bwana kumkabidhi njia zako, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana. Mungu, tunakukabidhi mahusiano yetu. Mungu, tunakukabidhi tena ndoa zetu. Mungu, tunakukabidhi tena watoto wetu. Mungu, tunakukabidhi tena biashara zetu. Mungu, tunakukabidhi tena ofisi zetu. Tumekuwa ni watu wa hasara, tumekuwa ni watu tusiokuwa na hatua, tumekuwa ni watu wa kukaa kwenye level moja, kwenye maisha fulani, kwenye mazingira fulani. Tupe hatua nyingine Bwana, tupe hatua nyingine tena Bwana. Tukione kisima, tukione kisima, tukione kisima, kile kisima cha mema, kile kisima cha mema yako ambayo umeyakusudia kwa maisha yetu Bwana. Rabasando roboko rabasaka rikokoriamando roboseke Rimondaramanderia basaka ripondaramasata yandarabasaka rapakasaka yandarabasaka rapakasandaramaka yandarabasaka rokandaramandoria basiki rikokoriamandorobosaka ripakoriamandorobokuria mandarabasaka oria masandarabakuria mandorobosaka rikokoria mondarabasiki riandorobosaka rapakoria mandorobokuria manda zekederi kokoria basaka rikoria mandoria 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 mansa zekenderi kokoria mandorokosaka rapakose kenderi inda ramando zikindiri kindiri kiriando rokosa rapakoria mando rabasaka rapokoria mando robosaka. Uponyaji Bwana, kisima cha uponyaji Bwana, aone uponyaji kama kisima katikati ya jangwa. Uponyaji Juu ya huu ugonjwa, hii HIV ikayeyuke, hii kensa ikaondoke, rabo sandarabasaka, hii sukari ikaondoke, huo udhaifu ukaondoke ndani ya mwili wake ukaondoke. Mungu, ninatangaza kisima, uponyaji, uponyaji, uzima ukatokee kama kisima cha ajili katikati ya jangwa. Mungu mtakatifu, e Bwana, Mungu mtakatifu, e Bwana, yako maono ambayo amechelewa kuanza, Mungu mpe nguvu ya kuanza tena. Weka kisima, weka kisima, inua watu kwa ajili yake Bwana, inua watu kwa ajili yake Bwana, watokee kama kisima katikati ya jangwa. Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu na uweza mwingi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, nguvu za Bwana zinashuka. Endelea kuomba, mapepo, majini, roho zozote za kichawi zilizokukamatia ili uendelee kukaa kwenye hilo jangwa, ili usione kile kisima cha wewe kuponywa, ili usione kile kisima cha wewe kuishi tena, ili usione kile kisima cha wewe kufanya biashara, cha wewe kufaulu mitihani, cha wewe kusonga mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite. Kambi za ibilisi zitikiswe, zitikiswe, zitikiswe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanatakiwa kukuachia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukione kisima chako, macho yako yafunguke tena, watoto wako wabadilishe tabia yao, wawe tabia ile ambayo Bwana amekusudia wawe nayo. Kisima, kisima katikati ya watoto wako, juu ya kile unachokiombea juu yao kwa muda mrefu, umewaombea kwa muda mrefu. Mungu akupe kuona kisima, Mungu akupe kuona miujiza katikati yao, Mungu akupe kuona, Mungu akupe kuona, Mungu akupe kuona miujiza. Wewe ambaye umekaa na utasa, jangwa la utasa kwa muda mrefu, Mungu afungue tumbo lako uweze kupata watoto. Kila roho zozote zile za kuharibu mimba, imeandikwa ya kwamba hakuna atakayekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za mapepo na majini, kila roho za mikataba ya ukoo ya kupitia mizimu ya ukoo, kila mikataba yoyote ya mizimu ya familia, kila mikataba yoyote ya kichawi na ya kiganga, ninailipua sasa kwa jina la Yesu. Pepo lolote lile lililokaa ndani yako, ng'oka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka kwenye hilo tumbo, apokee watoto. Kisima chake cha kupokea mtoto kiweze kutokea, kisima chake cha kujifungua huyo mtoto kiweze kutokea. Huyo mtoto hatatoka kabla ya siku zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea hiyo nguvu ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa sanda rabakora ripokore abasaka. Neno la Bwana linasema, mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida na kukuongoza katika njia ile ikupasayo kuifuata, katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunatabiri biashara hii kukua, tunatabiri biashara hii kuongezeka, tunatabiri maisha ya huyu kuendelea kustawi, kuendelea kukua, pamoja na hali ngumu, pamoja na jangwa la uchumi la kitaifa labda au la kidunia, kwa namna yoyote tulivyosikia taarifa zozote za kiuchumi, Mungu uliyempa kukua Ishmaeli katikati ya jangwa, utamsaidia na huyu, utamsaidia na huyu, utamsaidia na huyu, katika jina la Yesu. Upewe kukua sasa, upewe kuendelea sasa, upewe kufaulu sasa mitihani, upewe kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo, nimeomba, ninakushukuru. Ninaamini kabisa ya kwamba maombi haya wewe Bwana umeyasikia, na kila mmoja atakayesikia atakwenda kufunguliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba, ninakushukuru Yesu. Amen. Baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja na wewe, na Kristo Yesu aendelee kukubariki. Endelea kurudia haya maombi, kurudia na kurudia na kurudia.
Lakini pia usiache kusubscribe channel yetu hii ya Nguvu ya Maombi TV. Endelea kushare na mwenzako ambao unatamani kuona mabadiliko ya watu wengi yakitokea kwenye maisha ya kwao. Share na haya maombi, mwambie sikiliza haya maombi, sikiliza na kuyasikiliza. Ajifungie ndani mahali au atulie mahali asikilize na kuyasikiliza. Kuna kitu Mungu anakwenda kukifanya kwa ajili ya maisha ya kwake, hata kwa jinsi alivyokuwa huko mwanzo, hata yataendelea kuona mabadiliko, na wewe endelea kuyasikiliza siku baada ya siku. Lakini usiache kuendelea kuwasiliana nasi. Tunayo magroups yetu ya WhatsApp yako mengi tu ambayo tunaendelea kurusha ibada zetu za audio kila siku asubuhi na jioni. Na tumekuwa na maombi ya mfungo ya siku 21 ya kama kutengeneza msingi wa mwaka ujao 2023. Kwa hiyo endelea kushiriki, endelea kuwa pamoja na sisi. Lakini unaweza kwamba saa nyingine unaweza kusema kwamba ninawapataje. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0758 306 109 au 06 77 96 86 04, ambazo hizo ni namba za kwangu ambao ni mbeba maono wa huduma hii ya Nguvu ya Maombi. Ni huduma kiganjani mwako, lakini pia ambaye ni mratibu ambaye anayenisaidia kuratibu anaitwa Tumaini Kabengula kwa namba 0715 0948 84. Unaweza kuwasiliana kuuliza jambo lolote lile unalotaka liendelee kuuliza, na uendelee kuwasiliana pamoja na mimi kwa kama unahitaji kujiunga au kuwasiliana na Tumaini, mtumishi Tumaini, kwa ajili ya kujiunga na magroups yetu ya WhatsApp ili kupata zile za audio za asubuhi kila siku na kujua mfululizo na ratiba za maombi. Sisi tunasema ya kwamba ufalme wako e Yesu ufike, ufalme wako e Yesu ufike, au ufalme wako e Yesu uje. Kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kutamka ni sahihi. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kupitia maombi, ndio maana tunaitwa Nguvu ya Maombi, ufalme wa Mungu unaendelea kujengwa duniani pote. Mimi ni kuombee baraka za Mungu, uendelee kubarikiwa na uendelee kuwa pamoja na sisi. Nikutakie wakati mwema na Kristo Yesu aendelee kufanyika baraka. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Shalom, shalom.